Niwashukuru sana, bila kusahau taasisi yetu ya NBS. Na shukrani hizi zinakwenda kwenu wote kutokana na zoezi la sensa, namna ambavyo mkoa wetu wa Katavi umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hongereni sana. Mpaka tunafunga zoezi kwa taarifa ambazo zipo, ingawa nafahamu kwamba swala la takwimu linaendelea kufanyiwa kazi na tutakuwa na kikao maalum cha tathmini ya sensa, lakini kwa taarifa za awali tulizonazo tumefanya vizuri, kwa sababu upande wa majengo tumefikia asilimia zaidi ya 93 ya uandikishaji wa majengo yote yaliyofikiwa ndani ya mkoa. Lakini kwa upande wa kuzifikia kaya zilizokuwa zimeainishwa ndani ya mkoa wetu tumeweza kufikia kaya kwa asilimia 138.25. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Shughuli hii ya ufanyikaji wa sensa ya watu na makazi ni shughuli nyeti ndani ya taifa letu, kwa sababu inakwenda kutupatia matokeo na mustakabali mzima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hususan ndani ya mkoa wetu wa Katavi kuhusiana na mipango mbalimbali ya maendeleo na mipango ya huduma, kwa maana ya kwamba kujulikana kwa idadi ya watu ndani ya kipindi cha miaka 10 tutakuwa tunafanya reference au marejeo ya kitu tulichokifanya tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Na ndio maana nasema ni kazi nyeti sana. Niendelee kuwashukuru, kazi hii imefanyika kwa weledi, kamati kwa ngazi zote kuanzia kwenye kitongoji mpaka ngazi ya mkoa, kila mmoja amefanya kazi yake vizuri. Watendaji wetu wote waliokuwa wameajiriwa na serikali kufanya kazi ya sensa pamoja na viongozi, kila mmoja ametimiza wajibu wake, na ndio maana tumefikia hatua hii ya kuweza kupata asilimia 138.25 kama asilimia ya awali. Labda watu watasema kwa nini asilimia imezidi 100? Wote hapa tunafahamu mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao unapokea wageni kwa wingi. Kwa hiyo ukiachilia mbali lile ongezeko letu la asili ambalo linapigiwa mahesabu kwa asilimia nadhani ni 3 nukta fulani, ukiacha hiyo tunapokea wahamiaji wengi sana kutoka mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hili si jambo la ajabu kuona kwamba kile tulichokuwa tumekadiria kutokana na sensa ya mwaka 2012 hapa katikati 12 kuja 22 ndipo ambapo mabadiliko makubwa yametokea ndani ya mkoa wa Katavi, kwa sababu kwanza mwaka 2012 ndio kwanza mkoa ulikuwa umeanza kuwa mkoa. Sasa baada ya pale, hatua kubwa tulizopiga za kimaendeleo, hatua kubwa zilizofikiwa za kimiundombinu ndio zimesababisha tuendelee kupata wageni wengi wanaohama kutoka maeneo mbalimbali kuja ndani ya mkoa wa Katavi kuja kuchangamkia fursa ambazo zipo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo asilimia hii isiwashangaze wala kuanza kujiuliza mara mbili kwamba kwa nini izidi 100. Ni kwa sababu tumepokea